Ni wakati wa, yani tulishajifunza kwamba ni majira yake. Nafikiri tulijifunza kitu kama hicho. Ni majira yake. Na inapofika majira yake hakuna mtu atasema hapana. Hata shetani hawezi kuzuia. Ndio maana sasa yeye aliwapatia mali hawa wa Marekani, lakini hakuweza kuzuia moto usiteketeze. Hata mpaka sasa hajaweza kuzuia moto, kwa sababu ni amri ya Bwana, ni makusudi ya Bwana yanayotendeka kwa majira yake, kwa sababu anawataka wale watu. Nyinyi subirini tu, mtasikia bado hii ni trailer. Hii ni trailer. Kazi ndio imeanza ya ufalme. Nilisema nikasema ya kwamba mavuno ni mengi na hichi kipindi hakihitaji hata kwenda kuhubiri. Si nilisemaga nikasema injili tulikuwa tunahubiri haitakuwa na kazi tena. Mimi si nilisema hapa darasani haitafanya kazi tena. Kwa sababu watu wanaenda kukamatwa ni wale Concord, wanaitwa makonki, ambaye hawasikii injili, hawawezi kwenda kumwambia Yesu anaokoa. Wewe unakuja kuniambia Yesu anaokoa alafu kisha umevaa malapa. Wewe unakuja kuniambia Yesu ameokoa alafu ukimaliza unaniambia sadaka yako tuma kwenye M-Pesa hii. Mungu hataki hiyo. Ameamua kushuka mwenyewe na hataki kutumia mwanadamu. Anataka kutumia roho wake aliyemwacha hapa duniani. Maana kipimo cha kimefika na kipindi cha mavuno kimefika. Kazi hiyo ataifanya Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ni yule atakayekubali kukaa na Roho Mtakatifu ndio atakayekuwa sehemu ya utumishi huo. Kuna mtu ameelewa nimesema nini hapo? Yule atakayekubali kukaa na Roho Mtakatifu ndio atakayekuwa sehemu ya kazi hiyo. Maana ile injili ya kukram, ya kufundishwa namna gani ya kwenda kuhubiri. Ndio maana nilisema sisi hatukufundishi kwenda kuhubiri, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho ni yeye Roho wa Mungu atasema ndani yako na mtu. Akikufikisha kwa mtu kama huyu mtu anahitaji kukemewa, wewe utasikia unamkemea. Ni kwa sababu ya yeye aliye ndani yako. Na ikifika kwa mtu akisema huyu mkumbatie, mbebe hivi, utaisikia hiyo roho ikitenda kazi ndani yako, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo mambo yale ya kuambiwa si ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, jamani, ukurasa wake umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha tuweze kuelewa na tuweze kwenda kwa namna hii. Nimejaribu kuweka utangulizi. Nimejaribu kuweka utangulizi. Sasa tuingie kwenye somo ili tuweze, tumeshaelewa tunaenda wapi. Hosea sura ya 10. Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Yaani Bwana amenionyesha jinsi. Unajua mimi nimefika mahali siamini kwa mahali nilikofika sasa hivi. Kwa haya ambaye Bwana amenionyesha na kusema na mimi, siamini kanisa kwa maana ya mtu anayesema ameokoka. Mimi simwamini tena mtu wa namna hii. Kwa kile ambacho amenionyesha ya kwamba watu wanaishi na Lucifer, sio Lucifer, Lucifer alikuwa mzuri. Watu wanaishi na shetani ndani yao, lakini wameokoka na wenyewe hawajui. Mimi nilikuwa nafundisha tu kwa sababu yeye anasema unaposikia maono unaambiwa sijui nimeona hiki na hiki juu yako, angalia msingi. Mimi nilikuwa nafundisha kwa sababu Mungu alikuwa anasema, lakini amekuja kunionyesha in reality, katika uhalisia wake, jinsi ndani ya kanisa kulivyo na vurugu. Mimi nimeogopa. Nimeogopa. Watu wanaishi sio na mapepo, na shetani ndani ya makanisa haya. Tena niwaambie, tena niwaeleze, makanisa ya Lutheran na Katoliki hawana hayo ambayo sisi tunayo. Mimi naogopa kule kuna ushwari katika ulimwengu wao wa roho kuliko huku kwetu. Wachawi, sio wachawi wa kwenda kuroga, wachawi. Kanisa kama kanisa, 1% ndio watu waliookoka, lakini 90% ni mashetani.
Ni nani alisema siku moja hapa kwamba sijui nini mashetani? Ni glory. Ile lugha hakuna mtu aliielewa. Na mimi sikuielewa wakati Mungu ananionyesha. Hii inasema ni mashetani. Kwa sababu alichonionyesha, alinionyesha Luciferi, I mean shetani alivyo ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Sio kwamba ni kapepo fulani kamekaa tu kule ndani ya moyo, kwa hiyo kananiongoza mimi nikafanye zinaa, kananiongoza mimi nikafanye sijui uongo. Hapana. Hii ni hatari, tena hatari, tena hatari. Kuna usalama kule nje kwa taarifa zako. Nilisema siku moja nikasema ni afadhali uende ukamhubirie mtu ambaye hajaokoka, utampata kwa urahisi, kwa sababu anga lake liko salama. Anga lake halijavamiwa kwa mfumo ambao anga la watu waliookoka limevamiwa na shetani. Kwa sababu wale ambao shetani amewapanda kwenye madhabahu, hajawapanda kwenye madhabahu hizo, amewapanda kwenye madhabahu hizi. Na kwa sababu amewapanda kwenye madhabahu hizi, kwa hiyo sisi tumefanyika wabaya maradufu. Wale wameachwa tu, wale wana zile dhambi zao za kawaida. Ukikutana na mtu kule utakuta ni mambo hayo, labda sio kwa mganga, sio kwa kitu gani, utakutana nao labda kama mwenyewe ndo alishachukua haya madude mwenyewe kama mtu binafsi. Lakini ndani ya kanisa la Kristo hakuna usalama. Ndani ya kanisa la Kristo sio mahali pa kukimbilia sasa. Kwa hiyo ina maana tuna kitu kinaitwa emergency. Kazi inayofanyika sasa hivi ni emergency, kwa sababu hakuna mahali pa kuweka mavuno ya Mungu. Kuna mahali sasa nani anaenda kuokolewa kule, aende akaokoe akavune kule, alafu kisha awalete wapi? Kwa mashetani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Aende akavune alafu kisha amletee shetani humu ndani? Hapana. Kuna kazi ya emergency inafanyika, kusafisha, kutengeneza. Yaani hii ni ile ya kwamba tunataka hatutaki. Huu ni wakati ambao yani wewe kaa vizuri tu. Na leo kwa sababu Bwana amesema anaenda kututengeneza, sio anafanya nini, atajua yeye mwenyewe. Neema hiyo tunayo, ametupatia leo, tunamshukuru kwa hilo. Na kuna wengine, yani kila mahali anafanya kwa jinsi yake. Sio kwamba ni sisi tu. Kwa sababu tukisema habari ya kanisa tusemi sisi. Kila mahali. Mahali ambapo madhabahu ni ya kwake, lakini watu si wa kwake sasa. Washachukuliwa. Hapo yeye ushuka sasa, ndio anakwenda kushuka sasa na kufanya marekebisho. Yaani hii ile anasema ku override. Anaingilia kati. Hahitaji kualikwa, hahitaji kuambiwa, hahitaji kuulizwa, haitahitajika kusema maelezo. Ni ile kwamba kwa sababu ni emergency, watu wako kwenye uharibifu wanatakiwa kuletwa mahali pa kuhifadhiwa. Kwa hiyo inatafutwa hata kama ni ukumbi tu kama hivi, haya fageni fageni fageni, watu waingizwe hapo. Ndicho ambacho kinachofanyika sasa hivi. Kama tunachoweza kukielewa katika ulimwengu wa damu na nyama, ndicho kinachofanyika sasa. Kama ulikuwa umekaa umerelax ukifikiri wokovu ndio huo, tia moyo wako ufahamu kwamba wokovu sio huo tena. Sasa tumeingia kwenye kipengele chengine na sura nyingine na jinsi nyingine. Utapitwa. Na ukishapitwa hapo, kuja kuikuta tena hiyo huo mwendo itakugharimu sana. Itakugharimu sana. Kwa sababu unapopitwa shetani akaendelea kukushikilia, usifikiri atakushikilia kama alivyokushikilia nyuma. Sasa hivi ndio atasema alo, hapo wekeni na mnaita nini zile silisili mnaziita kitu gani? Hizi chuma chuma hizi zimeshikana hivi. Mnaita silisili pia? Hizi chuma waya wa chuma, sijui mnahitaji. Watu wengine wanafunga nao kufuli hivi, alafu wanazungushia, alafu ndo wanaifungia kufuli hapo. Cheni. Yeah. Sasa hivi anasema leteni na cheni. Fungiwe hapo. Kwani si ndivyo ilivyokuwa wakati wa Matendo? Historia hujirudia. Na historia inajirudia. Kwa sababu ndio kipindi. Kipindi kile kilikuwa ni cha kuanzisha. Kipindi hichi ni cha kumaliza. Kipindi kile aliangaliwa mwenye nguvu ni nani, ili asije akaifanya hiyo kazi. Paulo alipokamatwa hakuwekwa jela tu, alifungiwa chumba cha ndani. Kwa hiyo sasa kwa nini? Kwa sababu alipitwa na wakati. Ule wakati ambaye yeye alitakiwa kufanya kazi hiyo, yeye alikuwa anatumikia dini yake.
Kwa hiyo majira yakamwacha. Majira alipomwacha sasa kuja kukamatwa na kupelekwa sasa kuonyeshwa, akajua ndio hivi speed aliyokwenda nayo shetani akasema we. Wakamkamata. Wakamfunga chumba cha ndani kwa sababu waliona ile hatari. Na kwa sababu alikuwa amechelewa basi ikawa hivyo. Sasa ni nguvu gani ilikuja kumtoa kwenye chumba cha ndani kama si Bwana mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alifungwa kwenye chumba cha kawaida, kwenye jela ya kawaida. Sasa ni neema ya Mungu iweze kutusaidia. Mimi hata sielewi kwamba naenda wapi, nafundisha nini, lakini naona kama vile kuna vitu vingi sana ambavyo Bwana anasema, wacha muda ututoshe tu kuyasema yale tutakaoweza kusema. Hosea 10:12 Biblia inasema hivi. 10:12. Jipandieni katika haki. Yes. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Yako maneno hapa kadhaa ambaye yamewekwa, tujipandie, yani tupande, tujipandie katika haki. Tupande katika haki ili tuweze kuvuna kwa fadhili. Tupande katika haki ili tuvune kwa fadhili. Kupanda katika haki tunaelewa moja kwa moja ni kupanda katika Kristo Yesu. Chochote ninachopanda, kwa maana chochote ninachofanya napanda. Napanda. Na hicho ninachofanya lazima kiwe kinapandwa kwake Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiyo haki yetu. Haki yetu inakaa ndani yake Kristo. Na hiyo haki inayokaa ndani yake ndiyo ambayo ninapopanda kwake nitavuna ama nitakuja kukutana na fadhili. Nitakapopanda kwake nitavuna fadhili. Nitavuna fadhili kutoka kwake. Kuvuna fadhili kutoka kwake kuna maanisha hicho nitakachovuna, kama alivyosema katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, kila mtu atavuna alichopanda. Mimi matazamio yangu na matarajio yangu ni kuvuna nini? Matazamio yangu na matarajio yangu ni kuvuna kitu gani? Siwezi kutarajia kuvuna mema, fadhili, wema kutoka kwa Bwana wakati sijapanda haki. Wakati sijapanda haki, siwezi. Siwezi. Biblia inaposema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio imani ya kukaa kusubiriwa mkate uletwe. Mwenye haki wangu atakaa kwa imani. Biblia inasema kwamba wanaomngoja Bwana wataruka kama tai.
Imani maanake ni mambo ambayo yanatarajiwa ambayo hayajaonekana. Ni bayana mambo ambayo sio hayajaonekana bado, lakini yanatarajiwa, ambayo ndio yanayohusu imani, yanayotaka imani ikae ifanye kazi. Lakini imani hiyo inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa sababu ya haki nitakayoipanda. Nikipanda kwenye haki nitakuwa na stamina ya subira. Nikipanda kwenye haki nitakuwa na stamina ya subira. Nikipanda kwenye haki nitakuwa na stamina ya subira. Nitakuwa na stamina ya uvumilivu. Nikipanda kwenye haki nitakuwa na stamina ya subira, nitakuwa na stamina ya uvumilivu, nitakuwa na stamina ya kungojea, kitu ambacho leo kanisa imepoteza hivyo vitu. Hakuna subira, hakuna uvumilivu, hakuna kungojea. Hakuna subira, hakuna uvumilivu, hakuna kungojea. Kwa sababu ya ile roho inayokaa ndani. Hiyo roho inayokaa ndani ni ipi? Ni ile ambaye Lusiferi alikuwa nayo hata akataka kile ambacho sicho. Akataka kile ambacho sicho. Unafikiri alikosa nini? Alikosa subira. Sio kwamba aliahidiwa kwamba atakaa kwenye kiti cha Mungu. Alikosa kukaa. Alikosa kuvumilia kwenye nafasi aliyokuwa amewekwa. Akaona hii nitaendelea hivi mpaka lini? Hii nitaendelea hivi mpaka lini? Hii nitaendelea hivi mpaka lini? Kwani hata mimi sinaweza kukaa? Akakosa kungojea. Hiyo ndio ambayo ikamshusha mpaka akafika mahali alikofikishwa. Na leo ndio tunamuona na kumtambua kama nani? Shetani. Sasa kanisa kwa kubeba roho hiyo, ndio kanisa limepoteza, halina subira, halina uvumilivu, halina kungojea. Halina subira, halina uvumilivu, halina kungojea. Na hiyo ikaingiza kanisa kwenye mitego mingi. Ndio hiyo sasa mpaka kwenda kuingia kwenye hizo madhabahu ambayo tunasema, mpaka wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji bila kujua, mpaka wengine wamefanya hivi na vile na vile na vile na mambo mengineo mengi tu ambayo tunayafahamu, sihitaji hata kuyafundisha. Sasa matokeo yake tumeondoka kwenye haki. Sasa kwa maana hiyo hatuna uwezo wa kupanda kwenye haki tena. Ndio maana kila anayejaribu anajaribu, lakini dakika atakuja kujikuta ameshaanguka tena. Dakika anakuja hayuko tena pale. Dakika anaona amechoka. Dakika anaona sio hivi. Yaani hiyo ni hali ambayo ni imekaa kwenye mzunguko wa maisha. Na nitakuja kueleza ni kwa nini inakaa kwenye mzunguko wa maisha ya mtu. Kwa sababu hivi vitu vitatu tumesema, kusubiri, kuvumilia na kungojea, hakuko ndani ya mtu. Huwezi mwambia mtu aliyeokoka ama mtumishi wa Mungu akakaa. Kila anapokaa, yani yuko hapo lakini anakodolea macho, kitu gani kinakuja hapo mbele? Kitu gani kinakuja hapo mbele? Akiona haoni kitu na siku zinatembea mbele, utamuona. Utaiona hii roho ninayosema inakaa ndani ya mtu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Utaiona hii roho inayokaa ndani ya mtu. Ndio inayokaa ndani ya kanisa. Ndio unaona jinsi ambavyo kanisa sasa linawewesuka. Kanisa linakimbia huku na kule, halina uwezo wa kusubiri kitu. Hakuna mtu anayeweza kukaa na Yesu akakaa ndani ya fadhili zake, yani akavuna fadhili asiposubiri. Hawezi. Hakuna anayeweza kuvuna fadhili asipoweza kuvumilia.
Hakuna anayeweza kuvuna fadhili asipoweza kungojea. Hakuna. Sasa Nehemia, niandikie hizo points, maana ndio zinakuja kwenye maombi jioni. Mimi sina uwezo wa kuziandika, maana hizo mimi sina hapa. Andika tu kwenye karatasi alafu jioni nini. Hakuna anayeweza. Sasa neema ya Mungu iweze kutosha. Hichi ni kipengele cha kwanza ambacho tunakiona, tupande katika haki. Tupande katika haki. Asema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili. Natarajia mavuno gani? Mavuno yangu yatatokana na nilichopanda. Napanda nini mimi? Mara nyingi nimekuwa nikifundisha, kuna wakati kana nasema kabla mtu hajafanya kitu, tafakari kwanza, maana kila kitu kinabeba gharama. Kabla mtu hajasema, tafakari, maana kila neno lina gharama yake. Lakini sieleweki. Natazamia kuvuna nini? Natarajia kuvuna nini? Mungu hana haraka, ila wakati wake ukifika. Hicho kinaniogopesha mimi, kimenifundisha nidhamu ya kibinafsi. Ikifikia hapo nasema nini? Niacheni, niacheni, niacheni. Nakimbia kama Yusufu alivyokimbia kuiponya nafsi yangu. Ikifika wakati wa kuvuna, nisiyavune yale nisiyoyataka. Sije nikavuna yale ambayo nisiyoyataka. Kwa sababu kabla sijaenda kuvuna katika umilele, nitavuna katika kuishi kwangu hapa. Kuna watu wameokoka wanapita tena Bwana amesema hivi, na hili nilikuwa nalisahau. Anasema kuna watu wanaenda kupoteza mali zao, kuna watu wanaenda kupoteza vitu vyao, kuna hii niliandika. Anasema wanaenda kupoteza vitu vingi, lakini ni kwa sababu ya kitovu kilikuwa kinanyonya kutoka kule. Ili lilihusu ile wakati nikisema habari ya kitovu. Asema waambie wajiandae. Hapa ndio pale ambapo tunaposema katika Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni afadhali nibaki kama nilivyo. Mtu yeyote anaweza akasema anachotaka kusema, anione anavyotaka kuniona, lakini gharama hii inabeba uchungu. Sio uchungu, utungu. Utungu ni ule unaosikia maumivu ya ndani, sio uchungu wa kwenye moyo. Unasikia ndani kwenye mifupa. Yaani unasikia. Nikamsikia baba mmoja anasema, alikuwa anatoa historia yake, yeye naye nyumba yake imeungua huko. Anasema nilikuwa na mke wangu na watoto wangu watatu, sijui wanne, sijui watatu, sijui wavulana wawili, wasichana wawili. Nasema habari ya utungu, alikuwa anasema na huo, yani ulikuwa unasikia mpaka kwenye mifupa yake. Watu wakalia, lakini hakuna majibu. Nyumba imeenda. Akasema nilikuwa na familia yangu na watoto wangu na mke wangu. Kitu ambacho tulikusanya kwa maisha yangu yote. Sasa hiyo ni mtu mzima sasa, maana nilimuona. Maisha yangu yote tukaingia kwenye mortgage. Kule watu wanaingia kwenye mortgage ya kulipa nyumba hata miaka 50. Tangu unaanza kulipa ukiwa kijana mpaka unazeeka. Akawa anasema tunalipa. Tukifanya tunalipa hizo nyumba kubwa hizo za huko. Tunalipa, tunalipa. Tumemaliza kulipa juzi Christmas. Yaani hii Disemba ndio tukaingia kwenye nyumba, tukala Christmas kwenye nyumba. Kama nyumba mpya, familia tumeweka. Sasa yeye anasema wanaimbaga kifamilia. Yaani ni familia ambayo alieleza vitu vingi tu jinsi walivyo. Anasema tulikuwa tunaimba pale, tunaimba. Moto umeanza, tunauona huko, hatukujua utatufikia. Lakini tukiwa usiku wa manane, tuliuona ukiwa mbali, ulisafirije mpaka ukafika pale? Hatukujua. Nilimelala usiku nasikia kama napumua moshi. Ile kuamka hivi, kuinuka kwenda kugusa watoto, ile anasema watoke na wangetoka salama. Anasikia Niokoeni, niokoeni. Jirani yao alikuwa ni mama mtu mzima mzee anaishi peke yake, ndio anayepiga kelele niokoeni. Akiangalia anaona ile nyumba imeshashika moto kila mahali. Anasema sasa yule mama atafia kule ndani, huku kwetu bado kidogo, kaeni hapo, ngoja nikimbie. Anaenda, anafika kule ndani, anamtoa yule mama akiwa anakohoa, akamtupa nje. Wakati anataka kuingia tu ndani, moto umezingira nyumba. Anaiona familia yake ikiteketea na moto. Anaona mke wake na watoto wake wakiwa wanateketea na moto, wako pale juu. Anasema baba tuokoe. Hawezi kufika, mlango umeshajaa moto kila mahali. Hawezi, anawaambia shukeni, rukeni, wanaogopa. Yani yalikuwa ni mazito. Yule baba alikuwa anaongea na nasema habari ya utungu unaosikia mpaka kwenye mifupa. Mpaka kwenye mifupa. Anasema nilimuona, anasema ghafla nikaona ile dari mahali walikuwa kule juu kwenye balcony imeshuka chini katikati ya moto. Mke wangu sikumuona tena mpaka sasa hivi. Ameenda na moto na watoto wangu. Ni mmoja tu niliweza kufanikiwa kumuokoa. Ndio hata hivi nazungumza yuko hospitali, sijui kama atapona, maana hafai. Anaongea ule uchungu huo, unasema utungu, haongelei uchungu ulioko kwenye moyo. Anaongelea uchungu ambao umekava maisha yake, mwili wake, hata haelewi chochote na haombi mtu msaada. Anasema mimi niko tu hapa kusimama kusema kwamba ninamshukuru Mungu. Basi. Unasema anamshukuru Mungu, lakini huku kwenye mifupa kila mahali kumelegea. Kuinuka hapo uwezi, kutembea uwezi, kufanya chochote uwezi, maana umezungukwa kwenye nafsi yako na mauti ambayo uliiona ya mke wako na watoto wako. Ndio anasema nasikia tu sauti zao zikizungumza na kuimba na nini na nini, nazisikia. Aliacha watu wanatoa machozi. Sasa hiyo ndio ambayo tunaizungumzia, utungu. Akasema hiyo hali itamkuta mtu, na ikikukuta uelewe ni nini utungu. Kwa nini anasema ni utungu na sio uchungu? Uchungu wa kwenye moyo unaangamiza mtu. Utungu unaleta faraja, kwa sababu kuna mtoto mpya anazaliwa. Kwamba ni kitu ambacho kinashughulikiwa, ambacho tumaini lako lilikuwa hapo, na kikishamalizika hilo kutazaliwa mtoto mpya. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Kwa hiyo hizo ndio tofauti zilizoko katika vitu viwili, ambayo sasa katika hiyo hali ni ile ambayo Ayubu alikuwa nayo, utungu ule wa familia. Ayubu alikuwa na utungu, sio uchungu. Alikuwa na uchungu, akasema maneno mengi, akawasikiliza na wale wengine wajinga. Mwisho wa kwisha akachukua muda mrefu kile ambacho Mungu alikuwa ametaka kufanya mpaka anakuja kukifanya, amechoka, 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 amechoka. Lakini kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kije kikazalishe kitu kipya kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba ninatakiwa kupanda katika haki ili niweze kuja kuvuna fadhili.